Okay bana, Hazari anampa taarifa Bedi ya kwamba mtoto yuko salama, yani hajapata madhara yoyote, huku akimwambia kwamba amefanya makusudi kutumwekea Aziza sumu. Bibi anasema hivi, tuliza pupa, tuliza wengi, haina haja ya kupanic. Hazari anamwambia hakikisha unapata Tufan kabla Devan hajampata na kabla mambo hayajawa magumu. Huku yule mfanyakazi bana alikuwa anaenda kumshtaki bwana mkubwa Hazari kwa kosa la kumua Bariki, ila anazuiwa na baba yake na Bariki ya kwamba hivi asifanye hilo tukio, kwa sababu akifanya hivyo atakosa kila kitu kutoka kwa bwana mkubwa Deva na atakosa kila kitu kwa ajili ya watoto wake. Huku baba mkwe akimwambia tafadhali na kuomba uwe mpole, yaani endelea kufanya kazi zako kama kawaida. Lakini ile bibi anasema hivi, nina ushahidi wote, tazama usikilize. Lakini anaambiwa wewe kaendelee na kazi zako kama kawaida. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Devran amechukua familia nzima kwenda kumkutanisha kwa bibie Aziza ambaye alikuwa amelaza. Sasa bibie Aziza mama mkwe wake alikuwa anataka kutoa taarifa kwa watu wa Mardini ya kwamba anategemea kupata mjukuu, lakini Aziza pamoja na Devran na watu wengine wote walikataa kumwambia kwamba Miss Pevi asitoe taarifa hizo kwa mtu yoyote. Kisha familia ile nzima ikaondoka na kumwambia bwana mkubwa, tunaomba utupe taarifa pale unapohitaji msaada. Bwana mkubwa Devan akamwelekeza bibie Aziza kwamba hivi ukiwa na shida yote bonyeza hii button nyekundu. Sasa wakati anatoka nje, Devan anapewa taarifa ya kwamba watoto wapo nyumbani, yani Fidan, Samit pamoja na Bali wako nyumbani kwake, na mama yake, mama mkwe Miss Bala yuko kwa bwana mkubwa Yavuzi. Zelia aliendelea kusema kwamba hivi mama amebaki pale kwa sababu Yavuzi amempa ahadi ya kuweza kumtoa Jemo gerezani muda si mrefu, lakini bwana mkubwa Devan anaambia tafadhali na mbele msitoe taarifa hizi kwa bibie Aziza. Baada ya pale kila mtu akaondoka, naye bwana mkubwa Devan akagana na shemeji yake kisha kaelekea kwa bibie Aziza. Kwa upande wa pili, bibie Miss Bala bana amemshikia silaha Yavuzi akimwambia asithubutu kutoa mguu wake kusogeza mbele, lakini Yavuzi hakuwa mpole na kumwambia hivi, kesho tunaenda kukutana na Jemo, tunaanza kufanya taratibu zote za kumtoa Jemo gerezani. Bibi alifurahia kinoma noma. Kisha Yavuzi akatoka zake nje. Kutoka nje kwa Yavuzi bana akakutana na mamake. Mama uzunguka akamwambia, mwanangu, najua wewe sio mtu mbaya kiasi hicho, tafadhali nakuomba uachane na hili swala la Miss Bala, bora umpoteze. Bibi Miss Bala anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kusikia kilio chake. Kwa upande wa pili tunakutana na Melissa ambaye alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie Aziza pamoja na mtoto wake waweze kuwa salama. Ghafla anapata ujumbe kutoka kwa Yusuf ya kwamba hivi Aziza na mtoto wote wako salama. Hasa kwa upande wa pili mama yake na Hashmit anasema ya kwamba hawezi kuishi bila Osman Bey. Huko naye bwana mkubwa Hashmit akiambia kwamba hivi anatakiwa amuombe msamaha mwanae Yusufu, lakini anakataa. Neka anamtupia lawama wifi yake kwa kusema kwamba yeye ni msaliti. Bibi Melissa anakuja na taarifa kwamba hivi Aziza pamoja na mwanae wako salama. Sasa familia nzima inapata kumuumbua bibi Melissa akisema kwamba huyo Melissa hatujui, tuachane naye, lakini bibi anambulia naye michambo yake. Lakini sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Hashmit ndiye alikuwa mada kuu, kwa sababu alikuwa anatakiwa aiombe familia yake msamaha na aweze kuwarudisha watu wake karibu, huku akiomba ushauri kwa bwana mkubwa Imra hivi tutawezaje kuleta familia pamoja? Lakini Imra alimwambia hivi familia inaitwa pamoja kutokana na mapenzi, heshima na kuwekana karibu. Lakini bwana mkubwa Hashmit alisema kwamba hivi tiketi yake sasa hivi ya ushindi ni Osman Bey kuhakikisha anarudi ndani ya mjengo.